Akifunga mafunzo ya kijeshi kwa menejimenti, mameneja wa kanda na mashamba pamoja na maafisa waandamizi Wakala wa Huduma za Misitu nchini, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii JAPHET HASUNGA amesema serikali ipo katika hatua za mwisho kukamilisha taratibu zote za namna ya kuendesha Jeshi Usu.
Lakini jambo kubwa ambalo tunalifurahia kama wizara na sisi kwetu tunaona tumepiga hatua ni hatua ya kutaka sasa kuanzisha hili Jeshi Usu. Tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kukamilisha taratibu zote ya namna ya kuendesha hili jeshi letu, Jeshi Usu. Na hili jeshi kwa utaratibu ambao tunao kwa sasa hivi, tunataka iwe jeshi ambalo litakuwepo kwenye taasisi zetu zote zile ambazo zinahusika na uhifadhi, kwa maana ya TANAPA, kwa maana ya Ngorongoro, TAWA na TFS. Tunataka tuwe sasa, tuko kwenye hatua za mwisho. Mheshimiwa Rais atakaporidhia kuanzishwa kwa hili jeshi, taratibu zile zikikamilika, naamini litazinduliwa rasmi na vyeo vyenu sasa vitaeleweka, vitakuwa sasa na vyeo vingine. Sasa inawezekana hii mliopata itakuwa ni mafunzo ya awali.
Tutubi Mangazeni ni mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma za Misitu nchini Profesa Dos Santos Silayo wanazungumzia mfumo huo utakavyoleta mabadiliko kiutendaji.
Kwa hiyo msione kama ni jambo dogo, na wakufunzi wetu hawa tuna hakika itabidi waendelee kupata mafunzo mengine makubwa, kwa sababu mbinu sasa hivi zinabadilika, sayansi na teknolojia hii, watu sasa hivi wanatumia vitu vingine vya kisasa zaidi ukilinganisha na mbinu tunazotumia. Kwa hiyo wanavyotumia mbinu zaidi, na sisi tunazidi kujifunza zaidi.
Mchakato ambao utapelekea kuwa mamlaka na kupata madaraka makubwa zaidi ya kusimamia rasilimali za misitu nchini, jambo ambalo litaondoa mkanganyiko uliopo sasa wa kuwa na miundo mbalimbali ya kusimamia rasilimali za misitu kutoka serikali kuu na ile inayosimamiwa na serikali za mitaa.
Kwa upande wake, mkufunzi wa mafunzo hayo Enes Shayo pamoja na baadhi ya wahitimu wanasema mafunzo hayo yamewaletea mabadiliko makubwa.
Mafunzo kwa vitendo yalihusu matumizi sahihi ya silaha na utunzaji wake, inaitwa weaponry, ulengaji wa shabaha na mbinu za kupambana na uhalifu.
Hapa kwanza tumekuja kujifunza uadilifu ili kwa ajili ya kulinda misitu yetu, lakini la pili, ile nidhamu na utii wa sheria za nchi na kuwatendea watu haki kulingana na wajibu ambao tumekabidhiwa.
Mafunzo haya yametuongezea ukakamavu, lakini yametupa mbinu ambazo nyingine ziko bayana, nyingine zimejificha, ambazo kwa kweli zinaboresha utendaji kazi wetu.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.